Tusalie papo hapo ambapo Dalmas Otieno Anyango ni mwanasiasa mkongwe aliyezaliwa tarehe 19 mwezi Aprili mwaka 1945 kwenye kijiji cha Kangeso, eneo bunge la Rongo. Mlumbi huyu alipata umaarufu alipojiunga na bunge katika mwaka 1988 kuhudumu kama mbunge wa Rongo, wadhifa ambao aliudumisha kwa mihula kadhaa. Mwanahabari wetu Giverson Maina na kina cha taarifa hii.
Dalmas Otieno alisomea shule ya upili ya Strathmore. Alijitosa kwenye ulingo wa siasa katika mwaka 1988 alipowania na kushinda kiti cha ubunge cha Rongo.
Impunity in this country.
Taaluma yake ya kisiasa ilizidi kukwea baada ya kuteuliwa na Rais Daniel Moi kuwa waziri wa viwanda kutoka mwaka 1988 hadi mwaka 1991 na kisha baadaye mwaka huo akateuliwa kuwa waziri wa leba. Na vilevile alihudumu kama waziri wa masuala ya wafanyikazi na pia kama waziri wa uchukuzi kutoka mwaka 1991 hadi mwaka 1996. Dalmas Otieno aliendelea kuunga mkono serikali hadi mwaka 2007 alipoungana na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga katika siasa za upinzani. Katika mwaka 2014, Dalmas hakufua dafu katika jitihada zake za kudumisha umaarufu wake wa kisiasa katika eneo la Nyanza kwa kuzindua chama cha kisiasa kilichodhamiriwa kutifuana kijasho na chama cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga kwenye eneo la Nyanza Kusini. Hatua hiyo baadaye ilimponza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 ambapo alipoteza wadhifa wake wa ubunge kwa Paul Abuor. Katika mwaka 2022, Dalmas alijiunga na chama cha Jubilee kinachoongozwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwania ugavana wa Migori, lakini akabwagwa na mwaniaji wa ODM Ochilo Ayacko. Dalmas Otieno alihudumu kama naibu mwenyekiti wa tume ya kuratibu mishahara na marupurupu SRC kutoka mwezi Agosti mwaka 2018 hadi mwaka 2022 alipojiuzulu kuwania wadhifa wa kisiasa nchini. Giverson Maina, Darubini Wikendi.